E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa akiwa anacheza huu mchezo wa bao kwa wale watu wa Zanzibar. Na sasa hivi jamani, kama nilivyokwisha kuambia kwamba Kajala Masanja yuko zake Zanzibar. Kajala Masanja yuko zake huko Zanzibar, nadhani alienda siku ya juzi au jana, unaona bwana. Na sasa hivi kuna mavideo mbalimbali ambayo bwana anakuwa anapostiwa kwa Kajala Masanja kwenye Insta story yake. Amekuwa akiposti video mbalimbali huko akionyesha akiwa huko Zanzibar. Lakini pia Paula naye pia anakuwa anaposti video mbalimbali zikionyesha akiwa pia naye huko Zenji. Kwa mambo ni moto kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni moto. Hawa watu wanakula bata sana. Nyie mnaweza mkasema kwamba Kajala Masanja anateseka na maisha magumu sijui ni nini, lakini ni moja kati ya watu wanaokula bata sana. Yeye pamoja na mtoto wake. Na inawezekana hapa hata pesa ambayo Kajala Masanja kaendea huko Zanzibar kula bata imetoka kwa Marioo mkwe. Ndio maana hata mwanaume ambaye anakuwa nao katika mahusiano mama na mtoto lazima awe kidogo yani lazima wawe na pesa. Si kwamba mwanaume wachukue wote, no. Yani mwanaume ambaye anakuwa na Paula lazima pesa iwepo. Mwanaume ambaye pia anakuwa na Kajala Masanja lazima pesa iwepo. Kama tulivyoona Paula kipindi yuko na Rayvanny pesa ilikuwepo. Kajala Masanja kipindi yuko na Harmonize pesa ilikuwepo. Kwa maana yake ni watu ambao pia wanachagua sana katika kudeti na aina ya wanaume. Hawataki kulea vingasti hawa. Hawa ni watu ambao wako straight. Ndio maana watu wanaogopa sana, wanawaambia watu kwamba bwana, msiingie katika mahusiano na hao. Hao ni wafilisi hao. Unaweza ukaingia ndani ya wiki mbili tu hauna kila kitu ambacho ulienda nacho kwa Kajala Masanja au kwa Paula. So ni kuwa makini. Unaona bwana, ni watu fulani hivi ambao hawapendi sana kulea vingasti. So inawezekana hata pesa ambayo Kajala Masanja kaenda nayo Zanzibar imetoka kwa Marioo. Kuna video hapa akaweza kupost, alafu huyu akaja tu akasema kwamba utamwambia nini na maisha yake kashayapatia. Ali kwamba anasema kwamba utamwambia nini na maisha yake kashayapatia. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo sio yeye bro, stress ni nyingi mno kuliko kete za bao. Aise, wanamwambia kwamba hapo Kajala Masanja sio yeye, stress ni nyingi mno kuliko kete za bao. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mama akipata wanakuliwa wote, mtoto akipata wanakula wote hadi raha. Akaja akasema kwamba maisha ya movie na kudanga. Akaja akasema mipango jinsi Marioo atakavyopigwa tukio. Akaja akasema anakula usoro tu. Hamwazi hata Harmonize. Akaja akasema kwamba Bwana ametwaa jina lake lihimidiwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba anachakuambiwa huyu dada, labda mwambie tu aendelee kuita Maisan wasanii anaowapitia mwanae. Anasema kwamba ili waishi vizuri, lakini hana lolote. Anasema mtoto akitoka kwa Marioo ni kwa Akothee wa Kenya. Akaja akasema kwamba kwani huyu sio rafiki mzuri, kwamba yani huyu sio rafiki mzuri. Lulu sijui akamwalikia nini nyumbani kwake. Naona bwana kwamba sio rafiki mzuri. Na kivipi Lulu kamwalika nyumbani kwake. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba chuki mpaka unachapia eti anaandika, by the way alikuwa anataka kuandika makalio lakini akaandika kidogo kitu kingine. Kwa sababu kwamba hivi wewe ni jinsia gani? Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba mashangingi wa Insta ndo hawa. Akaja akasema hili mama ni kubwa jinga silipendi. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hana uzuri wowote huyo.
Kwa sababu kwamba mama anadangia huko, mtoto anadangia kule. Anasema kwamba ili mradi akasheshe. Yakaja akasema unateseka ukiwa wapi wewe? Kwa sababu kwamba mzuri sana huyu kiukweli. Kwa sababu kwamba lipo wazi hilo. Kwa sababu kwamba sio msichana huyu ni mama. Kwa sababu kwamba mtu mzima wa hovyo. Kwa sababu kwamba ila hizo tabia zake siku hizi anajishushia sana hadhi, kashazeeka. Anasema kwamba na mimi nishaanza kumchukia tayari sasa hivi. Yakaja akasema kwamba nawe fikiria unapoandika vitu sasa, aumie kwa kipi? Anasema wakati anamjua mpaka ndani. Harmonize aweze kuumia kwa Kajala Masanja, anachokifanya pale ndio maana kaachwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzuri tapeli. Akaja akasema kwamba kumwacha msichana, kamwacha msichana au limama? Kwamba bwana Harmonize kamwacha msichana au limama. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ateseke nini, mtu alishamwacha mwenyewe. Kwa sababu kwamba jitu zima ovyo, mfilisi mkubwa, mama na mtoto wake kutia tu aibu, utasema hawana familia. Mwingine pia akaja akasema huyo msichana tena kwa umri huo, msichana mdogo. Huyo akaja akasema we naye eti msichana mzuri nyoo, na Paula naye atakuwa nani kama huyo mama yake unamuita msichana mzuri? Akaja akasema kwamba achana na wasambaza UTI yao, wana UTI sugu. Akaja akasema kwani mzuri ni yeye peke yake jamani? Kwa sababu kwamba wewe jamani do ndo muite Kajala Masanja jamani msichana, wakati ni mama yetu huyo jamani. Mwingine pia akaja akasema huyu mwanamke ni mzuri sana ise, kwa sababu kwamba hamna kitu hapo, kwa sababu kwamba wowowo gumu. Akaja akasema mama huko mtoto kule. Haya. Akaja akasema yani kutingisha makalio tu ndicho anachoweza, kwa sababu kwamba mzuri pesa. Akaja akasema kwamba angeumia asingeficha, tungevuta naye bangi live kama mwanzo, kwa sasa kakaza. Mwingine pia akaja akasema uzuri upi labda wa kutikisa makalio. Akaja akasema ndio alichobakiza kudanga tu Insta. Mwingine pia akaja akasema sasa hivi huyu bibi kwamba sasa huyu bibi wa nini aende kwa wazee wenzie huko. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba rekebisha hapo kwa msichana huyu, sio msichana tafadhali, ni bibi. Akaja akasema kwamba unataka mtu ajichanganye tu hapo. Mwingine pia akaja akasema tu haya mambo mimi ndo nayapenda jamani. Haya mambo mimi ndo nayapenda jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba